Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza tunamshikilia jambazi mmoja sugu ambaye tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu na ambaye amekuwa akifanya ujambazi katika maeneo mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye amekuwa akifanya pia ujambazi katika nchi jirani za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Komoro. Mtu huyu nimemtambua kwa majina ya Peter Thomas Nyachiwa na tumemkamata baada ya kutenda kosa katika mkoa wetu la kuiba gari moja yenye namba T 122 DLY aina ya Toyota Coaster mali ya Bwana Ismail Abdalla. Bwana huyu alifika kwa Ismail Abdalla na kudai kwamba anahitaji kuikodi gari yake kwenda nayo kule Serengeti, ambapo alimweleza kwamba kuna watalii wameharibikiwa gari. Na baada ya kufanya malipo ya awali, mwenye gari alimkabidhi gari hilo pamoja na dereva. Waliondoka mpaka wakafika maeneo ya Nata yaliyoko katika mkoa wa Mara. Lakini cha ajabu, alipofika pale akiwa na wenzake wawili, huku amevaa kiutalii utalii kitanashati, walimshusha dereva yule na akampiga risasi mbili ambayo iliingilia hapa na kutokea huku. Waliamini kwamba tayari yule dereva wa gari hiyo aina ya Coaster ambayo nitaonyesha ameshafariki. Na baada ya tukio hilo wakaondoka na gari hilo. Huku nyuma raia walisikia milio ya bunduki. Unajua watu wa Mara sio waoga wa risasi wala bunduki. Walifuatilia pale na wakamkuta bwana huyu anavuja damu nyingi sana. Walimchukua dereva wa gari hili na kumpeleka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Na baada ya hapo walitoa taarifa polisi. Sisi tulipata taarifa kwamba ile gari iliyokodiwa Mwanza na watu waliojidai ni watalii tayari wameshafanya uhalifu kule Nata. Tulianza ufuatiliaji wa haraka tukitumia kikosi chetu kabambe, kikosi kiadilifu, kikosi chenye uweledi wa hali ya juu. Katika ufuatiliaji wetu tulikuwa tunafuatilia mwendo wa gari hilo pamoja na simu walizozipora, ambapo ilionekana kwamba baada ya uporaji walisomeka wakiwa Bariadi. Baada ya dakika chache gari hiyo ikasomeka kwamba iko Shinyanga. Baada ya dakika chache ikasomeka kwamba iko Kahama na hatimaye ikaonekana iko maeneo ya Runzewe ikielekea Uganda. Vijana hawa baada ya ufuatiliaji wakiwa wanalikabilia hilo gari kwa karibu, watu hawa walipobaini au walipohisi kwamba kikosi kabambe kutoka Mwanza tukishirikiana na askari kutoka Mara, tukishirikiana na askari wa Geita tunawafuatilia, walianza kurusha risasi. Mapambano hayo yalikuwa makali ambayo yalichukua takribani saa moja, lakini kutokana na uweredi wa hali ya juu, kutokana na ushujaa wa vijana wetu hawa, majambazi wawili ambao walikuwa wanatumia bunduki waliamua kuzama porini. Moto mkali uliwafuata huko waliko. Tumefuatilia huko, damu nyingi zimevuja na sijui wako wapi. Hilo ni swala la uchunguzi. Lakini hata hivyo, kwa umahiri huo wa hali ya juu tulifanikiwa kumkamata jambazi mmoja ambaye alikuwa na pisto moja aina ya Beretta ambayo ilikuwa na risasi 12. Hiyo umemkamata nayo huyo jambazi mmoja na inafanya kazi vizuri. Sambamba na hiyo, ndani ya pisto hii tumekuta jumla ya risasi 12 ambazo zote ni mpya. Lakini upekuzi wa kina, narudia, upekuzi wa kina ulifanyika katika gari hili ambalo tayari walikuwa wamelipora na dereva wake alishapigwa risasi mbili. Tulikuta vitu vifuatavyo.
Ndani ya gari hiyo tulikuta magazini mbili za silaha ya aina ya AK47, moja ikiwa na risasi 30 na nyingine ikiwa haina risasi. Hii magazine tumekuta ndani ya gari hilo ambalo sasa tunaita ni gari ya majambazi. Humu ndani tumehesabu kuna risasi 30. Lakini pia tulikuta magazini moja ambayo haina risasi. Inawezekana zile walizokuwa wanarushia askari wetu zilikuwa zimekwisha. Kwa maana hiyo basi, licha ya kuwakuta na pisto hii, ina maana lazima pia walikuwa na bunduki aina ya, kama sio SMG itakuwa AK47. Lakini pia wakati tunafanya upekuzi katika gari hiyo, tulikuta passport moja yenye namba AB 36 2201 ya Bwana Peter Thomas Nyachiwa. Hii hapa. Kama nilivyoambia, jambazi huyu ni sugu na amekuwa akifanya, na yeye amekiri alikuwa akifanya uhalifu katika nchi mbalimbali. Katika pasipoti hii tumekuta alishawahi kwenda Burundi, alishawahi kwenda Rwanda, alishawahi kwenda Komoro, alishawahi kwenda Kenya. Na yeye amekiri kwamba magari mengi wanayoyaiba hapa nchini, naamini mikoa mingine huko wameshapigwa sana huko, wamekuwa wakiyauza nchi za nje, kama ambalo hili waliochukua hapa mwanzo walikuwa wanaenda kuliuza. Hii ni passport halali. Lakini sambamba na hiyo, jambazi moja ambaye amefanikiwa kutoroka, japokuwa najua moto wa juu ameshaupata. Hii ni shahada ya dharura imeandikwa Bwana Rashidi Kuonewa, ambapo jambazi huyu tulionaye amekiri kwamba hii ilitengenezwa muda mchache kabla ya kufanya hili tukio kwa nia kwamba waingie nayo nchini Uganda kwa ajili ya kuliuza hilo gari. Lakini pia kama nilivyoambia, hawa ni majambazi sugu walioshindikana. Ndani ya gari hilo tumekuta pleti namba 2 nyeupe ya gari ambayo imeandikwa namba T 876 DMB, ambayo pia ni ya gari kubwa. Hii hapa. Ina maana kwamba majambazi hawa kwa sababu ya moto mkali tuliokuwa nao hawakupata fursa ya kubadilisha namba katika gari hiyo ambayo tutaonyesha. Ina maana kama wangepata nafasi na kama tusingekuwa tunawafuatilia kwa karibu, wangetoa zile namba T 122 DLY na kubandika namba zingine T 876. Na hizi ina maana moja ungebandika mbele, moja ungebandika nyuma. Na tayari kuonyesha kwamba walikuwa wamejiandaa vizuri, walikuwa na screw zake za kufungia. Narudia, walikuwa na screw zake za kufungia, wanatoa ile bandika bandua, wanatoa ile wanabandikia hii. Na walikuwa na zana tayari, walikuwa na spana. Na baada ya kumhoji jambazi huyu sugu, anasema hiki ni kitendo cha, na yeye ananiiga mimi, anasema dakika 0. Yaani maana yake dakika ishi, wameshatoa, wameshabandika moto. Hii hapa nimekutana navyo. Na kama wakikuta matundu ya gari hilo ni madogo au ni makubwa, wanatumia hii kuongezea upana wake, pamoja na hii hapa. Na hivi vifaa vya kuvunjia hivi wanasema wanatumia kuvunjia magari au kufungulia magari ambayo yameshindikana kufungua kutumia master key. Lakini pia tumewakuta na laini mbalimbali ambazo wakigundua wanafuatiliwa kwa njia ya mtandao, wanaweza kubadilisha aina ya simu na mitandao mbalimbali kwa kutumia laini mbalimbali. Hizi hapa ziko 8. Kwa hiyo wale watoa wa mtandao kuambia anapatikana kwenye namba hii amebadili. Wakigundua hiyo anabadili, anabadili, anabadili mpaka anafanikiwa. Lakini kwa Mwanza wamekiona cha moto. Lakini pia tumewakuta na handset, jumla ya handset 4 ambazo hizi wamekuwa wakibadilisha badilisha kulingana na hali, wakati na mazingira mbalimbali. Lakini wakati tunapekua gari hilo pia tumekuta jumla ya fedha za Kitanzania shilingi 1,330,000. Baada ya kumhoji Baada ya kumhoji huyu jambazi, amesema hizi huwa ni kwa ajili ya kusafishia safishia njia hasa mpakani. Kwa hiyo akikuta mtu mwadilifu au sio mwadilifu, wanakupiga noti, wanachoma moto. Lakini kuonyesha kwamba hawa watu wamebobea katika ujambazi. Hebu naomba zile kadi, zile namba. Namba hizi fake tayari pia walishazitengenezea kadi fake. Ina maana baada ya kutimiza azima yao hiyo, wakibadilisha namba hii tayari, lete kadi, wanakupa hii temporary, anakuambia tunaogopa kutembea na original itaharibika. Hii hapa kadi hii, mkiangalia vizuri tayari imebeba namba hizi fake, namba fake, kadi fake. Wakati wewe unafuatilia huko, wameshaingia nchi nyingine.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.